Majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, wakahaji wa Minembwe waomba kuwapokea FARDC na wazalendo, huku vijana wapya wa FARDC Serpent Noir waongeza nguvu kwenye uwanja wa mapigano. Beni, vijana waanza kulala rondo kulindana na magaidi wa ADF MTN, huku mzalendo Janvier Karahiri akituma vikosi ndani ya Beni. Kinshasa, maandamano ya vurugwa. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki na sisi katika operesheni Saidia Muzalendo. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka Minembwe. Wakaaji wa Minembwe waomba kuwapokea FARDC na wazalendo, huku pia vijana wapya wa FARDC Serpent Noir waongeza nguvu kwenye uwanja wa mapigano. Baada ya magaidi wa M23 kuzivamia ngome za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo huko milima nyanja ya juu, vijiji kadhaa ikiwemo Mikenge, Kalingi, Ilundo pamoja na maeneo ya Minembwe, mapigano yalikuwa ni makali na hivyo kupelekea hadi pembezoni kabisa mwa Minembwe Centre ambako vikosi vya serikali FARDC wakishirikiana na wazalendo wanaendeleza kuwasha moto dhidi ya magaidi wa M23 na muungano wa Red Tabara pamoja na Twirwaneho. Mapigano hayo makali yamepelekea wapiganaji wa Red Tabara, Twirwaneho, M23 kuweza kukimbia huku wakiacha silaha nyingi na silaha hizo kufanikiwa kuingia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Wazalendo wakitokea sehemu mbalimbali huku wakiungana na Ibu pamoja na Serpent Noir wameweza kufanya kazi kubwa na kuleta utulivu katika hayo maeneo ya milima ya nyanja ya juu, huku lengo kubwa likiwa sasa ni kudhibiti Minembwe yote na hivyo magaidi kushindwa mahala pa kutokea. Wakaaji wanapatikana katika hayo maeneo ya Minembwe Centre wanaombwa kuweza kujitokeza na kuwapokea wakombozi ambao ni majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo ili kuweza kuwawekea amani na utulivu wa kudumu tofauti na alivyokuwa hapo awali chini ya mikono ya magaidi wa M23. Wananchi tokeni nje, wapokeeni wazalendo, wapokeeni FARDC, wapeni maji ya kunywa, wapeni pia hata na chakula. Huu ni wito kutoka kwa wakaaji wa maeneo hayo ya Minembwe.
Bamawe abali Minembwe, badata misore yitu, mwimange embuga muyegereze FARDC n'abazalendo n'abarundi bitu abamutusaidia kutulegeza omutulo kuyimbula enemi we Kongo.
Wamama na wababa pia hata wasichana, tokeni nje muwapokee wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Wapeni maji ya kunywa, wapeni chakula, wasongeeni ugali, kwa sababu wao wamepambana wakishirikiana na Warundi kwa ajili ya kuweza kuleta amani.
Mubayegereze, mubaheze amaji banywe, mubaheze ebyokulya, mubadugire abakaija bagaji bate bagwatano taje ko bagaji balwira bagaji balogeze kihugo mugabe lola bayabirwa ndabyo ndabyo.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kutupatia amani. Hawa maadui, adui ni adui tu, wanawadanganya, wanawaambia maneno yasiokuwa na maana, wanaenda kuiba vitu vya watu, lakini hao ni maadui na hawapo kwa ajili ya kuleta amani.
Enemi ali enemi naho tugota muba ndazondege bagwechilangiza gembegekera za Hehehe. Bakolanga bakazi bamahinga papa umugendi zimba unagenda shule hamukabene unaije rutangisha wakaraba hene byasi mama wabana bawe omunda bitari byuya mahinga mingi bwenene.
Amani inaletwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, Ibu, Serpent Noir, Wazalendo.
Hehe. Nakubwira imangi hambuga mpokere FARDC Arme Congolaise hibu hibu.
Tokeni nje mkawapokee FARDC, jeshi la taifa, Ibu, Ibu, Wazalendo.
Hehehe. Mama we wazalendo.
Hii ni hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Minembwe, na unavyosikia ujumbe huu ni ujumbe wenye kuwa na bashasha, Kuwa na furaha ndani yake kwa sababu kazi kubwa ambayo iko nafanywa na wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa milima ya nyanja ya juu.
Hehehe. Yowewe nakubwira Nayumwa kasheko ebane mama we abakaishi banwira bakola musieneno musieneno mna mkiti apihigulu ma ndayo ni mzee zero kweli zero bakabateba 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 na babwira bakaba beri haho population beri hambuga kushezi kushezi lwa lwimposho ha kushezi lwa katano beri muleme soko buja ne FARDC
Kwa sasa Minembwe ipo katika hatari kubwa ya kuweza kukamatwa yote na wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na ujumbe huu umekuja mahususi kwa ajili ya kuhamasisha wapiganaji wa Twirwaneho kuweza kuweka silaha chini na vile vile raia kuweza kuwa tayari kuwapokea wakombozi ambao ni jeshi la taifa, tofauti na jinsi imekuwa ikisadikika kwa upande wa Wanyarwanda kwamba wao wanakomboa, badala yake wao ndo wanakuja kuharibu, ila wanaokomboa ni FARDC pamoja na wazalendo.
lwa kaziriguma soko ya kaziriguma igale meri karakara lwa kashatu kashatu kanale meharibu Ebari mtula gwaisha yowe mangimbuga muyabiro mtula yakiru mtula goguno goguno mtula kumaboko yabo ba RDF bagaluke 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 hodi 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 hodi.
Mambo yaliharibika punde tu baada ya vikosi vipya vya Serpent Noir kuweza kuwasili huko milima ya nyanja ya juu wakishirikiana na Ibu pamoja na Wazalendo, na hivyo kufanikiwa kuweza kuondoa kabisa magaidi wa M23. Kwa sasa hali imekuwa ni ya kutapatapa kwa upande magaidi wa M23, wengine wakijikata kukimbia na huku wengine pia wakivua magwanda na kuvaa nguo za raia na kujichanganya kwenye majumba ya raia kama wanavyozoea kufanya hivyo siku zote magaidi hao wa Twirwaneho Red Tabara. Tukirudi ndani ya jiji la Uvira, ugomvi ambao unaendelea kati ya wazalendo wawaweka watu katika wakati mgumu. Wazalendo ambao bado wanazidi kuwekeana nyongo huku wakisababisha milio ya risasi mara kwa mara ndani ya jiji la Uvira, wanahitajika kuweza kusitisha huo mpango mara moja na kuungana kwa pamoja licha ya uwepo wa vikundi vya unité speciale ya wazalendo, lakini bado kuna changamoto katikati yao huku wakinyoshana vidole wao kwa wao. Wazalendo wanahitajika kuungana kwa pamoja na kupigana na adui ambaye ni M23.
Kwa nini baadhi ya viongozi wa kijeshi wa kabila la Kifuliru wanamsumbua sana Fyeka Adui? Kwa sababu gani? Tumeona, tumeambiwa kwamba hapa Uvira silaha ambazo alizopokonyoka ndugu au kupokonywa ndugu Fyeka Adui zimerudia, wamemrudishia silaha zake na kwa sasa zimemfikia. Sasa kwa nini mnamuonea kumpokonya pokonya masilaha kila wakati? Na kwa nini wazalendo au baadhi ya viongozi wa Kifuliru hawapendanaji? Shida ni nini haswa? Kwa nini hawana kiongozi ambao wanamsikia? Kwa nini hawapendi kutekeleza au kufuata sheria za VDP? Kwa nini? Tunaomba Wafuliru mwekeane mikataba yenu, kama mko na maunité spéciale zenu, mlifanya unité spéciale wenyewe kwa wenyewe, tena zinawashinda. Jamani, tunasema hivi, sisi hatutaki kuona hizo furugu hapa Uvira zinajitokeza mara kwa mara, kwa sababu ni kutuzoofisha sisi, kututenganisha, alafu kutuchekesha pia. Tunataka amani iwepo na umoja ndo nguvu, eh? Utengano ni udhaifu. Tunaambiwa wote wazalendo wote tupande juu, kupanda juu, tupande juu. Kuna njia ambao wa M23 kutoka Muplene wanapanda kwenda kusikilize watu wao na kuongeza renfort, lakini hawatafanya kitu. Hawa wanajeshi ambao Felix Antoine Tshisekedi alituma, ndugu zangu, ni wanajeshi ambao wana nguvu sana. Mpaka siku zile baada ya Ibu kufika, alisikika akisema msemaji wa M23 se walienda kukamata Watanzania. Mshasikia tena hivyo wanasema kwamba walienda kukamata Watanzania ndo kwa sababu tulipigwa vita. Sasa hivi anasema ni wanani tena? Lingala ile yenyewe ya ndani ya Kinshasa, tena vijana vijana, akiwa mtu wa umri mkubwa sana ni miaka 25, yani 25, 25. Lakini watu wengine ni watoto watoto wabichi wabichi 18 wanapigwa na watoto watoto. Hao watu kumbe hawakuwa wanajua kupigana. Kisha mtu anakuambia oh, wataenda hivi wafike milimani, wafike Kalemie. Wewe acha zako. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho watakwenda kufanya, wamebananishwa kila sehemu, morali iko zenith. Tuko na mavideo, ukitaka unaniomba video, mavideo za watoto wanasema kama walioneaga wale wengine wazee wale wa zamani, sisi ni vijana tutaonyeshana. Na ni kweli wazalendo wanashikamana hivi, ndio nchi inapaswa kuwa.
Hapana, hawa ni wa Est, hawa hapana. Nchi iko bien, yani vita mpaka watoto wanaimba na nyimbo, sio kwenye vita watu wanaimbaga, eh? Lakini vile vita ambavyo tulikuwa tunaona tu ni kukimbia kimbia, unataka tukuheshimu wakati wewe uko unakimbia kimbia. Hata mwanajeshi, hata timu ya mpira, wakati timu iko napigwa pigwa, mashabiki hawana imani, wanaanza kuwatukana wale wachezaji wa mpira kwamba hawafanyi kitu, lakini ikianza kufunga tu tena imani inakuja na washabiki wanaongezeka. Sisi tulikuwa tunahitaji hii hali ili kuheshimu nchi yetu, ili tuheshimike na sisi raia wa ile nchi. Hata ambao walioko nje ya nchi huko watasema Kongo.
Baada ya taarifa hizo kutoka huko milima nyanja juu Minembwe pamoja na jiji la Uvira, tuingie maeneo ya Beni ambako vijana waanza kulala rondo, huku Janvier Karahiri pia akituma vikosi Beni. Baada ya wito kutolewa siku za kutosha, hatimaye vijana ndani ya jiji na tarafa ya Beni wameanza kula rondo kwa lengo la kutingana na magaidi wa ADF. Kutoka katika pande mbalimbali, vijana wa Beni wameamua kutokulala tena na hivyo wamechukua azimio la kulala nje ili kulinda maeneo yao, pia kulinda wananchi pamoja na mali zao. Hayo yote yamefanyika ni baada ya siku za hivi karibuni magaidi wa ADF kuendeleza kufanya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Asilimia fulani ya wananchi katika hayo maeneo walikimbia makazi yao kwa sababu ya kuogopa mauaji kutoka kwa magaidi hao wa ADF. Taarifa kutoka katika maeneo ya Matembo na kando kando zake zinasema kwamba raia wameweza kukimbia baada ya kupata taarifa ya kwamba wanaweza kutembelewa na magaidi hao wa ADF. Baada ya taarifa hizo, vijana wa maeneo ya Matembo pamoja na Kuka ikiwemo pia na Mangiki waliweza kujikusanya usiku kwenye moto mkubwa, huku wakikesha macho kwa ajili ya kuweza kulinda maeneo yao dhidi ya uvamizi wa magaidi hao wa ADF MTN.
Zaire, Mangiki.
Population ya Beni, ya Kuka, ya Mangiki, ya Matembo, batu wamekimbia kimbia, tunasema msikimbie. Vajeni na bababa na watu yote ya mukartier biko kumoto sai. Hapa tuko Mangiki kotia Matembo, tulipata alerte ke watu wamekimbia.
Nako mfata mfate mfate mfate.
Leo tuko jeudi le 11, ko le 11 jeudi 6e mois 2026, tungali nafanya patrouille malgré maadui biko napenda baingie kwenye banaweza ingia na baingie mumugini.
Moto nazimika, moto moto.
Tumetoka Munzambai malgré adui aliingia pale, tunasema pole kuile familia zilipoteza bandugu zabo, tunasema na pole ku population yote ya ville ya Beni na territoire ya Beni, lakini sie bajeni hatulale, tunaita na arme nayo isilale malgré adui anaweza penda tutie mconfusion zenye anaweza sema. Nous les jeunes, nous sommes déterminés na tunalala kumoto sai sai. Kulikuwa population ya kutoka Mangiki, ya kutoka Matembo, ya kutoka Kuka, ya kutoka wapi imekimbia, lakini sie imekuwa 23h30, imekuwa 23h30, tuko Mangiki sai kotia Matembo, tuko nalala na bajeni na bazee, tuko nabo kumoto sai.
Tunakamata vimaani vingine.
Tunaambia population tusipatie adui wakati wala tusipatie adui ile force ya kusema tumekimbia jua kuye aingie mumugini. Hapana, il faut kuaffronter ule adui, tuungane mikono mikononi, wenyiko na kadao wake akalete, wenyiko na litumo ailete.
Mpanga. Tunaleta.
Tunasema tunaendelea kulala nje na hatutachoka.
Wote matumo.
Ile population
Ni moto wake sana.
population yote yenye imekimbia murudie kuma mugini. Sasa tunakimbia, tunapatia adui nini? Tunapatia adui force.
Force.
Tuko na ba chef de quartier, tuko na bajeni, moto imewaka, tunaita adui akui badeselile banani bote tuko nabo, adui akui
Pale ndio mfate, ndio mfate. Okay. Sawa president.
alituprofite kuingia wapi? Kuingia Kuingia Munzambai kwenye hatuko.
Munzambai. Ah.
Juu tushaita ba jeunes yote ya kila quartier, toka nachunga maquartier za batu.
Ndio.
Hapa sasa nimetoka Makambaje, nimetoka Mangiki, sasa niko Matembo.
Onesha na moto na moto na moto kule moto kwa moto v v
Tumetoka na kuka na ba chef de quartier na ba chef de cellule. Atakuwa nachunga kwa batu. Ba jeunes ba kila quartier bazifanye nini? Bazimobilize na baweze kusaidia hii raia na kusaidia hii nchi.
Antuka.
Hakuna atakaye kusaidia nchi ya pare si.
Okay.
Tunaambia bashefu bako natusaidia kutuletea makuni na kutuletea café. Chef, mko natusaidia kutuletea café.
Kwanya njonye tuko mwai.
Tuko nalala nje. Menye bashefu mko natusaidia, hatupendi kuiba tena vitu vya batu. Hatupendi kutracasser raia. Hapana. Tunasinye ba chef de cellule, ba chef de quartier, mnakuwa naletea ba jeunes beko nalala nje nini? Café, mtaona mmetusaidia. Na tunaita population yote yenye basha kamata ka terme ya kusema otsera. Tukuwe nalala kwa mamugine zetu. Tusiogope watu. Sasa tuko 23h. Mais tuko nje na ba chef. Tuko nje na ba jeune.
Ndio.
Population mkuwe stable. Malgré adui anaweza penda aingie, hataweza kitu.
Hata weza sasa kuta batu biko.
Kama iko musie population ule adui tutamubana. Kama ule adui iko muarmée tutamubana.
Ndio.
Kama ule adui iko mubakubwa tutamubana. Tunaita président de la République aweze kupatia armée yetu. Kama banasema habana makuta, habi unalipiwa, balipiwe. Kama banasema habana armement, babapatie armement. Kama banasema habana maagie roulant, magari, babapatie juu basaidie. Basi tuambie no, kukosa gari, kukosa chakula, kukosa nini, njiko nacha habapigane na adui. Bapigane na adui na bafati adui na tuone kwa giza banafuata nani? Banafuata adui. Kombata
Jusqu'à la mort.
Tofauti na hivyo, pia vikosi vya wazalendo kutoka kwa Janvier Karairi wameweza kutumwa maeneo ya Beni kwa ajili ya kuja kuhamasisha vijana kuweza kuingia katika uzalendo ili kupigania taifa lao.
So, bajene garçon, sie tuko chama ya APCLS, unasikia, ya General Janvier Karairi. Masisi, mkasikia? Okay, sie tulikuwa Rutshuru. Wakati tulikuwa Rutshuru, wakubwa wakatutuma huku. Tukie tufeni ni tuungane na FARDC, tuungane na bajene garçon juu kufanya nini? Kutafuta ADF. Wakati tunafika huku tunaona nyinyi mnapachika. Mafikiri yenu surtout kumoto. Kakao. Okay, ukisha vuna sasa unaanzana na pombe, unaanzana na basheri, haitatufikiza kukitu. Mko asikia bajene garçon? Tuungane. Kama ni kukufa unakufa. Eh? Mnaanza sina sisi tulizaliwa tuko basoda. Wakati mnasema oh FARDC ni bakombota. Oh bazalendu habayue kitu. Sasa mugine yapata Beni Wicha. Tuseme basi bazalendu bakwe na chunga kila nyumba. Ama FARDC kwa nachunga kila mlango. Jibu ni hapana. Nguvu yetu ni nini? Ni nyie population. Wakati mnakamata numéro zetu tunakuwa contact. Mko asikie. Akade problème téléphone directement. Huko nasikia. Si hatujue huko. Tumekuwa sikia o Muzambayo, o Muzambayo njoo kwenye adui anatokea. Hatupayu. Huko unaona? Bajene garçon, tuungane. Tufanye kazi, mwache kuogopa kisoda na hatubakazie kisoda. Akade de suspect munaingia murai directement. Fujo akishaisha okay, munaingia tena mubumotari wenu shinye mshatumenia bumotari.
Unaendelea kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 6 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Matangazo yetu tunayapata kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Australia pamoja na East Africa, Europe na wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda, ya House kutoka Dar es Salaam, ukiwa bado wako unasikiliza Baraka One TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, Beni, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako maandamano ya vurugwa. Wapinzani ambao walipanga kuweka maandamano mbele ya ofisi za bunge hii tarehe 12 za mwezi huu wa 6 2026, maandamano hayo yameweza kupelekwa sehemu nyingine kulingana na viongozi wa jiji la Kinshasa.
Maandamano ambayo yalitakiwa yafanywe tarehe 12 za leo hii mwezi huu wa 6 2026 jijini Kinshasa yamekataliwa na kupelekwa sehemu nyingine, huku wapinzani na wao pia wakikataa maeneo ambako waliambiwa waweze kupeleka maandamano hayo. Viongozi ndani ya jiji la Kinshasa wameweza kukataa kuwapea ruhusa wapinzani kwa ajili ya kufanya sitting mbele ya ofisi za umma, huku akisema kwamba maeneo hayo sio maeneo sahihi kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano kama hayo. Wapinzani kupitia muungano wa Article 64 C64 pamoja na vyama vingine vya kisiasa waliweza kupangilia kufanya maandamano tarehe 12 za mwezi wa sita, na hivyo maandamano hayo kuweza kupelekwa sehemu nyingine ambako ni katika viwanja vya Asosa ndani ya manispaa ya Kasavubu jijini Kinshasa. Wapinzani wamekataa hayo maeneo, lakini serikali ya Kinshasa kupitia gavana wa mji huo amesema ni lazima waende wafanyie maandamano yao katika hayo maeneo na watakuwa chini ya ulinzi mkubwa wa serikali. Mengine zaidi kutoka jijini Kinshasa.
Touti kobima na réunion monene na bandeko ya opposition coalition 64 na ntina ya sit-in oyo baprévoyaki le 12 juin 2026. Alors na basolution oyo todiscute na bango, toyokani te mpona likambo ya place oyo balingi kosala marche, na ntina ete aux abords ya Palais du Peuple na Palais du Peuple ezali bongo na loi oyo ezali ebimi na règlement d'ordre intérieur ya Assemblée nationale ya inviolabilité ya site wana. Nde tolobi ke ekosalama place wana te, tooriente yango na terrain ya Sosa. Sit-in esalama na terrain ya Sosa, encadrement ya police ekozala bongo au rendez-vous. Donc ezali autorisé na terrain ya Asosa. Bandeko oyo bazali na baformation politique wana bayeba ke droit na bango constitutionnel ezali bongo garanti. Tokoveiller na bango basala manifestation na bango na ndenge esengeli en respectant le loi et le règlement de la République. Mais tobakisi détail moko ya motuya: milulu wana esengeli bongo ebanda na après-midi, pamba te lobi ezali mokolo ya suka oyo bana classe bazali kosala bongo te na sospe. Donc mpona koperturber mouvement ya baélève te na ntongo, nde tosengi na bango ete babanda yango na après-midi. Donc la police ekozala bongo wana terrain ya Sosa na ntina koencadrer bandeko bakosala sit-in na bango lobi, parce que constitution epesi bango droit wana. Biso tozali bongo wana mpona koveiller na badroit garanti na constitution mpa na bango. Tozali aussi wana mpona kofaire respecter loi. Kofaire respecter loi elakisi ke esika oyo loi epekisi kosala sit-in, tokoki koautoriser yango te. Donc nde ntina ya lisolo tozalaki nango na pokwa lelo na bandeko ya opposition. Baoyo nyonso baza concerné na sit-in wana te, bavaquer librement na baoccupation na bango. La police sera là mpona kogarantir quiétude, kimia na kati ya population kinoise. Merci.
Ukiachana na taarifa hizo kutoka Kinshasa, na turudi kidogo mkoani Ituri, Luboya Nkashama Johnny aagana na wananchi huku akiwa na matumaini kwamba viongozi wanaokuja watafanya kazi nzuri na hivyo kuweza kuendeleza kwa ajili ya kuleta utulivu na mshikamano, pia ushirikiano kati ya wananchi pamoja na wanajeshi, na vilevile kupambana dhidi ya magaidi ambao wanazidi kuyumbisha usalama mkoani Ituri. Nilikuwa nawaambia kwamba nipo na ipo siku naweza kuondoka, na nikihitajika kuondoka basi nitaondoka, wala sina mashaka na hilo. Vilevile na nyinyi wananchi, nataka muweze kuwa na ushirikiano mzuri na wala msiogope na msio na mashaka yoyote, kwa sababu ni lazima niweze kuondoka. Amezungumza hivyo Luboya Nkashama Johnny.
Bakie mzuri, eh? Mi naenda na furaha yote. Il faut pas croire que mimi naenda na kusikitika. Rappelez-vous, je vous disais toujours, le jour où on va décider, je vais faire quoi? Je pars. Donc je vais partir maintenant. Na mimi naenda na furaha yote, ne pensez pas que mimi naenda mimi nasikitika, hapana. Naenda na furaha yote. Juu mimi na yeye mimi namiacha na furaha na mimi naenda na furaha. Ule atapima kuharibisha ile furaha, kuko batu wale watajioccuper nayo. Soyez à l'aise. Croyez seulement en Dieu. Hein? Croyez en Dieu. Moi, chaque jour, ah voilà. Chaque jour, chaque matin, quand je me réveillais, je disais toujours à mon Dieu, souviens-toi de la mission que tu m'as donnée. Souviens-toi de la mission que tu m'as donnée.
Souviens-toi et gardez tel qu'on a gardé avec mon équipe.
Tuishie hapo kwa asubuhi hii, mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye. Mimi ni ndugu yako Rajab Wakili Kabonga, na ambao unasikiza ni Amka na Baraka 1 TV.